Karibuni sana kwenye semina yetu tulisubiri kwa hamu, na leo Mungu ametupa upendeleo wa kuwa mahali pamoja kwa nyakati hizi ambazo Yesu anakaribia kurudi kwa ajili ya maandalizi ya kumwona Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tunakushukuru Mungu, tunakutukuza Baba, tunasema ni asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya upendo wako na huruma zako Mungu wetu na Baba yetu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye rehema, unalo kusudi jema na maisha yetu Mungu wetu na Baba yetu, watoto wako wa Kilimanjaro Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kutuweka mahali hapa siku ya leo na tarehe hii ya leo Mungu mwenye huruma, na mwaka huu wa leo Mungu 2023. Hili ni lako Mungu mwenye huruma, na wala si letu, wala sio la wanadamu Mungu wetu na Baba yetu, maana mwanadamu si lolote wala si chochote pasipo wewe Mungu mwenye huruma. Tunasema Baba, huu ni mpango wako ulio kamili kutuweka mahali hapa Mungu wetu, watoto wako, nasi tunakuinulia macho yetu Jehova mwema, tunakusihi Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unayetujua, unayetuona, unayetupenda, ukatuhudumie kama upendavyo. Hizi siku 8 Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunamfunika mgeni wako na mwalimu madhabahuni kwako Mungu wetu na Baba yetu. Kristo ukamtumie kama upendavyo kwa haja ya wana wa Kilimanjaro, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunanyamazisha sauti zote za adui zikapate kunyamaza kimya, na sauti yako Mungu ikawe juu, sauti yako ikasikike, sauti ya kutuponya, sauti ya kutufungua, sauti ya kutuweka huru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Yesu oye! Yesu oye! Ebeneza oye! Kilimanjaro oye! Yesu oye! Amina. Yesu anatupenda. Ndio maana akakubali kufa kifo cha aibu pale msalabani ili sisi tupate kupona. Tuna neema ya pekee kumpata mwalimu kuja Kilimanjaro kwa ajili ya kusema nasi kwa yale ambayo Mungu anamtumia kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyoona hapa mbele, huduma yetu ni huduma ya ukombozi, kama neno linavyosema ya kwamba amenituma kuwafungua waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefungwa hata wakiwa kwenye udhehebu wao, hata wakiwa kwenye kabila zao, hata wakiwa kwenye dini zao, bado watu wamefungwa. Tunamhitaji Yesu atufungue, atuweke huru. Na ndio maana tuko mahali hapa, tunataka kuwekwa huru, na si huru tu, tunataka tufikie mwisho mwema, tukamwone Mungu. Tusibaki na Bwana Yesu asifiwe, au tusibaki na Ukristo tukaikose mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Semina yetu tulisubiri kwa hamu na sasa imewadia. Mungu ni mwema. Shetani hawezi kushinda hata siku hii moja. Yaani shetani hatakaa ashinde hata siku hii moja. Atajitahidi sana lakini hataweza. Anaweza kuchelewesha lakini hawezi kuzuia. Cha Mungu hawezi kuzuia. Cha Mungu hawezi kuzuia. Hata wanadamu hawezi kuzuia cha Mungu. Kama wanadamu angeweza kuzuia cha Mungu, basi angeweza kuzuia pumzi isitoke. Ile siku Mungu anataka maisha yake, angeweza kuzuia isitoke. Lakini kwa sababu wanadamu hawezi kujizuia, ndivyo ilivyo kitu cha Mungu huwezi kukizuia. Kusudi la Mungu huwezi kukizuia. Jambo ambalo Mungu amelianzisha kuanzia misingi ya ulimwengu, Mungu alijua hiki kituo kitakuwa hapa kuanzia misingi ya ulimwengu. Wa Kilimanjaro tupate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia misingi ya ulimwengu Mungu alijua ya kwamba siku ya leo utakuwa hapa. Kwani hukufa jana? Kuna waliokufa jana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hukufa ukafika, Mungu anakusudi na wewe. Tunamshukuru Mungu sana. Kwa kweli tulimngojea mwalimu kwa hamu, lakini nataka nikujengee usiseme ulikuwa unamngojea mwalimu. Amen. Sema nilikuwa namngojea Yesu. Yesu apitie kwa mwalimu aseme na sisi neno la uzima na kutuponya na kutufungua tukaweze kufika mwisho ulio mwema. Hatutaki wokovu wa kuigiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tufikie mwisho ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu huduma tutaelezea baadaye hizo siku zijazo, kwa sababu ya muda tunataka tuanze mapema leo. Amen. Kwa hiyo tutaelezea habari za huduma huko katikati, na tunaendelea kukaribisha watu na nyinyi muendelee kukaribisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu yuko hapa leo, jana ni siku ya 4, yuko hapa na watumishi wengine ameongozana nao. Nitamkaribisha ili aingie atupe neno, atatutambulisha na wale watoto waliokuja nao, watu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomsupport, wanaomtia nguvu, wanaoomba kwa ajili yake. Huduma huwezi kwenda bila muombaji. Amina. Huwezi kwenda bila muombaji. Mtumishi anasema mbeba maono. Ni kweli nimebeba maono tangu 1987 ndipo nilipobeba haya maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu 1986 ndipo nilipomjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nina ushuhuda mwingi na mkubwa sana. Kuna siku utashuhudia, watu watalia machozi. Bwana Yesu asifiwe. Wanamkaribisha mwalimu, usipoteze muda, ataendelea kuongea huko mbeleni yako. Weka sikio, usije kwa hasara. Semina yote ya siku 8 uje kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki.
Haleluya. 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 Nawapenda katika jina la Yesu. Nami nipende kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mama mbeba maono na uongozi mzima alionao pamoja na mume wake kwa neema hii ambayo Mungu ametupa kukanyaga hapa kwa mara ya kwanza tena katika eneo hili kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Mungu akubariki sana. Salamu nyingi kutoka kwa mchungaji wangu. Kwa wale mnaofuatilia, sisi tunatokea ushirika wa KKKT Kimara Korogwe wa mchungaji Mastai. Na mimi wengi mnamsikia Kiko au mnafuatilia. Amen. Haleluya. Hali ya baba ilivyo na mtoto yuko hivyo hivyo. Yesu atukuzwe. Nami nimshukuru Mungu kwa ajili ya timu, baadhi ya timu ambayo niko nayo, tunasaidiana kwenye kazi ya Mungu. Niwasimamishe ili kuokoa muda, watupungie mkono tu. Nami ninakushukuru kwa ajili ya ardhi hii na eneo hili na maombi haya na wanasemina hawa ambao ni watoto wako kabisa, umewaleta, umewakusanya kutoka mbali kwa mkono wako ulio hodari, waje kukusikia lile ambalo umewaandalia kwa utukufu wa jina lako. Sema nasi Bwana Yesu, tuko tayari kusikia. Nasi tunajiweka wakfu kuanzia siku ya leo, nafsi zetu, miili yetu, mioyo yetu na akili zetu kwenye madhabahu ya damu ya Yesu Kristo, tupate kusikia lile ambalo ni majira yako kwetu, ukatufungue, ukaseme nasi na kutuweka huru. Asante kwa ajili ya nguvu yako na uweza wako na upako wako ambao umetufunika mahali hapa, juu ya kila mmoja na ndani ya kila mmoja. Damu ya Yesu, katika jina la Yesu, jifunue kwetu e Bwana, jidhihirishe kwetu e Bwana, kwa utukufu wa jina lako mwenyewe. Baba, asante kwa sababu ya uaminifu wako, nami ninaomba na kushukuru nikisema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe, tukae. Haleluya, watu wa Kilimanjaro.
Amen. Semina yetu ni semina ya maombi ya vita. Semina yetu ni semina ya maombi ya vita, si vita ya mwilini, ni vita ya rohoni. Amen. Somo tutakalotembea nalo mahali hapa ni kuharibiwa kwa vita iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume na majibu ya maombi yako. Kuharibiwa kwa vita, kuharibiwa kwa vita iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume cha majibu ya maombi yangu katika ulimwengu wa roho. Leo ni siku yetu ya kwanza. Amen. Angalia ubao wa mwalimu ili uweze kusoma. Tusome tafadhali. Tusome. Ongeza sauti. Kuharibiwa kwa vita iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume cha majibu ya maombi yangu katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Turudie tena kwa mara ya mwisho. Kuharibiwa vita iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume cha majibu ya maombi yangu katika ulimwengu wa roho. Aina mbalimbali ya maombi tuliyoomba mbele za Baba. Baadhi ya majibu ya maombi yalishajibiwa, lakini baadhi tena mengi hayajajibiwa. Iko vita katika ulimwengu wa roho ambayo huwa inainuka kinyume cha yale maombi tuliyoyaomba. Itapingana katika ulimwengu wa roho, itazuia, itachelewesha majibu ya maombi. Maana yake katika ulimwengu wa roho tulishajibiwa, ila tu maswali yako na ya kwangu, majibu yangu yako wapi katika ulimwengu wa damu na nyama? Mara nyingi sana tunapoomba aina mbalimbali za maombi kwa lugha mbalimbali, kwa staili mbalimbali, katika ulimwengu wa roho Yesu huwa anasikia na anajibu saa hiyo hiyo. Tunaposema amen, huwa tunategemea kuyaona katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini hatujayaona ya muda mrefu. Tumeomba kwa muda mrefu, wengine kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, kwa masaa mengi. Sio kwamba Baba hakusikia, alisikia, ila kuna vita iliinuka. Naongea na watu, kuna vita iliyoinuliwa, kuna vita iliyoinuka kinyume na hayo majibu ya maombi. Tusiyapokee kwa wakati ambao Bwana alikuwa ameukusudia. Nikutie moyo katika semina hii, haleluya, ya kwamba majibu yetu ya maombi yataachiliwa yote. Utukufu kwa Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana. Mimi ni mwalimu, nitaweka msingi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Tusome kanisa. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Marko sura ya 11. Marko 11 mstari wa 24. Kitabu cha Marko sura ya 11 na ule mstari wa 24 tusome. Kwa Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hapa kuna lugha mbili za muombaji. Yoyote muyaombayo mkisali, Biblia inasema amini ya kwamba umepokea sasa, yatakuwa yako baadaye. Ile yatakuwa yako baadaye, tulipaswa tuinuke kwa maombi mengine katika ulimwengu wa roho ili kupambana. Yamekwamia wapi? Yamezuilikia wapi? Yamechelewea wapi? Halo waombaji. Mstari mwingine, Isaya sura ya 65. Isaya sura ya 65 ule mstari wa 24. Kuomba tumeomba tena kwa staili nyingi, ila baadhi ya yale majibu ya maombi yako wapi? Yako wapi maombi yangu? Yalienda wapi? Yamekwamia wapi? Yamezuilika wapi? Je, nashughulika na mazuio ya aina gani? Kitabu cha Isaya 65:24 tusome. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Yaani kabla hatujaomba, Biblia inasema Mungu anaanza kujibu wapi? Niliyoyaombea yako wapi? Nimeombea familia sawa, nimeombea ndoa sawa, aina mbalimbali ya maombi, ulikuwa unaombea nini? Baadhi ya majibu yake hatujayapokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Hiyo vita itaharibiwa, na ikiharibiwa itayaachilia yale majibu ya maombi. Haleluya, haleluya. Somo letu linasema kuharibiwa kwa vita iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume cha majibu ya maombi tuliyomuomba Baba. Pointi yangu ya kwanza kwa leo, vita ikiisha kuharibiwa katika ulimwengu wa roho itakuwa imeharibiwa na katika ulimwengu wa mwili. Tukiharibu hiyo vita rohoni na mwilini imeharibiwa. Sema amen. Na hiyo vita ikisha kuharibiwa rohoni itaanguka. Itaanguka rohoni, itaanguka na mwilini. Itaanguka anguko kuu. Itaanguka anguko kubwa. Sema amen yenye ushindi. Haleluya. Vita katika ulimwengu wa roho itaharibiwa, na ikisha kuharibiwa itaanguka, na ikisha kuanguka anguko lake litakuwa kuu, litakuwa kubwa, lakini hiyo vita haitakuinukia tena. Haleluya. Sema asante Yesu. Pointi ya pili, maombi tuliyoomba hayajawahi kupotea, yapo. Haijalishi kiwango cha imani ulichoomba, maombi uliyoomba na kutia moyo hayajawahi kupotea, yapo katika ulimwengu wa roho, yapo. Haleluya, haleluya, yapo kabisa. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 66 mstari wa 20. Maombi huwa hayapotei. Kesho nitaanza kuingia ndani kidogo hapa na kufanyia utangulizi. Zaburi ya 66 mstari wa 20. Biblia inasema, tusome: na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Mungu hakatai maombi, anasikia na anapokea. Mpambano tulio nao tu na maswali tulio nayo, kama alisikia na akajibu, majibu yangu ya maombi yako wapi? Ila Mungu hakatai maombi ya watoto wake. Zaburi ya 54 mstari wa 2. Zaburi ya 54 mstari wa 2. Hii ni vita na sio ndogo, ni vita. Yaani tuko vitani, hatuwezi kuomba miaka yote mpaka tunapata mvi.
Na wengine walishaombaga kwenye familia, tunawasikia waliomba, walikufa na majibu yao ya maombi hawakuyapokea. Hiyo vita itaharibiwa leo. Ikiharibiwa rohoni inaharibika mwilini. Ikianguka rohoni inaanguka mwilini. Zaburi ya 54 mstari wa 2 tusome. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Mungu anasikia maombi na anasikiliza. Anaombea nini? Anaombaje? Yuko wapi? Tuna aina mbalimbali za maombi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Japo nilisema tunaomba tu, tunaomba tu, tunaomba tu, lakini kuna vita iliinuka na ikainuliwa kinyume na yale majibu ya maombi, yakakwamishwa, yakacheleweshwa, yakawekewa mazuio. Pointi ya tatu, omba maombi ya vita. Unapokuwa vitani lazima uombe maombi ya vita tu. Huwezi kuvuka kwenye hiyo vita kwa maombi mengine. Lazima uombe maombi ya kivita tu ndio unaweza kutoka hapo. Kwa lazima kujifunza kupata maarifa ya kutosha katika ulimwengu wa roho. Hii ni vita, na si vita ndogo, ni vita kubwa. Omba maombi ya vita. Haleluya. Ulimwengu wa roho wa giza, andika, ulimwengu wa roho wa giza wa shetani ndio ambao unainua vita. Ulimwengu wa roho wa giza wa shetani ndio ambao unainua hiyo vita, unainua hiyo vita, unainuka na hiyo vita. Vita inainuka, vita inainuliwa. Nani anainua? Ulimwengu wa roho wa giza. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 7. Ni mstari ambao tumeizoea, lakini nikusomeshe kidogo. Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 7 na kuendelea kidogo, mistari michache ya mwanzo. Usisahau, ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani ndio unaoinua vita, na vita inainuka. Yaani ulimwengu wa roho wa giza wa shetani ndio unaoinua hiyo vita, na vita inainuka kweli. Tukisema vita imeinuka, ujue imeinuka. Haleluya. Biblia inaniambia kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye hakunyamaza, na yeye aliinuka akapigana. Halo. Na yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Yaani vita ilikuwepo katika ulimwengu wa roho kule mbinguni. Wakati nyoka anapigwa hakukubali, na yeye akainuka akaanza kupigana. Mpambano mkubwa tulio nao katika ulimwengu wa roho wa giza wa shetani. Wenyewe unapoleta vita na kuinua hiyo vita, hasa hasa ni pale penye majibu yetu ya maombi. Ufalme wa giza haukubaliani kabisa wewe kupokea haya majibu ya maombi yao, haukubali kabisa. Kwa hiyo wenyewe unainuka unaanza kupigana kinyume na unavyoomba kwamba asipokee, asijibiwe, asipewe, ila nakuhakikishia katika jina la Yesu, kuanzia saa hii hiyo vita itaharibiwa katika jina la Yesu. Ndio maana Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita inainuka. Shetani hapigani na wewe akiwa peke yake. Ana falme na mamlaka, ana wakuu wa giza, ana mapepo, ana majini, ana mashetani, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Kitabu cha Yeremia Sura ya 20 mstari wa 11. Yeremia sura ya 20 mstari wa 11. Paulo alipokuwa anatuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, kwa maana kushindana kwetu, tunashindana katika ulimwengu wa roho. Kuna mapambano katika ulimwengu wa roho, kuna vita katika ulimwengu wa roho. Ufalme wa Mungu anainua vita kupitia damu ya Yesu, na ufalme wa giza na wenyewe unainuka kupitia sadaka za damu zao. Atukuzwe Yesu, hawatashinda. Yeremia sura ya 20 mstari wa 11. Yaani kama kuna maombi uhitaji kunyamaza ni maombi ya vita. Januari, Disemba, omba tu. Omba tu, omba tu. Haya, omba tu, usinyamaze. Usinyamaze. Yeremia 20 mstari wa 11 tusome. Lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa. Sema amen. Endelea. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa. Bwana yuko upande wetu, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Watashindana, usifikiri huwa washindani, wanashindana. Wakishindana na wewe shindana, wakipambana na wewe pambana, wakiinuka na wewe inuka juu zaidi yao. Yesu, usije ukanyamaza. Na acha kulia, acha kulia, weka kulia kando, kwa sababu hii ni vita na imeshainuka na imeinuliwa katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Watapigana, watashindana, lakini Biblia inasema hawatashinda. Na kuna wakati Biblia inasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Hivi unajua kuna baadhi ya maombi tumeomba, tunamuomba Mungu atupe ushindi wa vita. Ni aina ya maombi. Lakini tunashangaa mbona yale majibu ya maombi ya ushindi wa vita hatujayapokea? Tunapokea machache, alafu tukizubaa si adui anajipangaga upya, vita inakuja kali kuliko ya mwanzo. Yeremia 1:18 na 19. Maana tazama, hebu tusome hapa. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. 19. Nao watapigana nao, lakini hawatakushinda. Rudia tena, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Biblia inasema watapigana. Utapigwa kweli, pambana wasikushinde. Aibu iliyopo, kwa nini mfalme wa giza ukianza kukuinulia vita unakushinda? Kwa nini wanagusa? Kwa nini wanakusukuma? Kwa nini wanakuangusha? Iko siri utaijua ndani ya wiki hii. Haleluya, haleluya. Vita ipo, usipigane vita mwilini. Vita inapoinuliwa na ulimwengu wa roho giza na imekubali kuinuka, kamwe usipigane hiyo vita mwilini. Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ingawa tunaenenda mwilini, tunaishi mwilini. Usipigane vita mwilini. Narudia tena, usipigane vita mwilini. Vita ya mwilini huwa haiishi, lakini vita ya kiroho huwa inaisha. Vita ya mwilini hautashinda, ila ya rohoni utashinda. Na tukishashinda rohoni, tunashinda mwilini. Usipigane Peke yake. Hama kuanzia saa hii, hama kabisa, hama mwilini, hamia rohoni, hamia rohoni. Silaha zetu si za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuziangusha ngome na mawazo yao na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu. Haleluya. Pointi ya nne, pointi namba 4. Hii ni wiki ya maombi ya vita. Kwa hiyo ninakupanga ujue tunakoelekea. Amen. Pointi yetu ya nne, nitarudi kwenye kichwa cha somo, kuharibiwa kwa vita na kukumbusha iliyoinuka au iliyoinuliwa kinyume cha majibu ya maombi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani huwa unawainua watu waitumikie vita. Ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani huwa unawainua watu waitumikie vita ulio nayo. Kwa hiyo hakuna vita haina watu, ndio kila vita ina watu. Ila nikusaidie leo, maana wewe unajiuliza wanatoka wapi? Wanainuliwa na ulimwengu wa roho wa giza na wanainuka, yaani ulimwengu wa roho utawainua na utawainusha kweli kweli, ili waitumikie vita ulio nayo. Pole sana, hakuna vita haina watu. Vita ulio nayo ina watu. Baadhi yao tunawajua, andika hivyo hivyo. Baadhi ya hao watu walioinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza, baadhi yao tunawajua, baadhi yao hatuwajui, baadhi yao tumewaona, baadhi yao hatujawaona, baadhi yao tumewasikia na baadhi yao hatujawasikia. Nani amewaleta? Nani amewainua? Ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo huo ulimwengu wa roho wa giza huwa unawainua watu, unawaleta vitani, utawatuma watu. Na nani anawatuma? Ulimwengu wa roho wa giza ndio unawatuma. Utawatuma watu kwenye hiyo vita, utawaagiza watu kwenye hiyo vita, utakupelekea watu kwenye hiyo vita. Nitarudia, ulimwengu wa roho wa giza huwa unawainua watu, unawatuma watu, unawaagiza watu, unawapeleka watu waitumikie hiyo vita ulio nayo, na wataitumikia kweli. Kwa hiyo hakuna vita haina watu. Ndiyo, ngoja niongee kwa mifano. Kitabu kile cha Kutoka. Ndio maana Biblia inasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Amen. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Kutoka. Hakuna vita haina watu. Haleluya. Haleluya darasa. Tusome. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi. Weka pause. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanalia, na Bwana akaona mateso. Haleluya. Akasikia na kilio, ila akawaambia sababu kuna wasimamizi. Kuna wasimamizi wa mateso. Endelea kuandika. Kuna wasimamizi wanaosababisha wanalia. Hawa kwa wasimamizi, kuna wasimamizi wao. Alafu najua na maumivu. Kazi ya hawa wasimamizi walisababisha mateso, walisababisha kilio, walisababisha maumivu. Naongea na wagonjwa hapa. Haleluya. Kwa hiyo Nami nimeshuka niwaokoe na mikono ya Wamisri. Unaanza kuona sasa kuna mikono ya Wamisri. Ni watu katika ulimwengu wa roho waliwatesa sana, na walilia na wakawa na maumivu. Naongea na watu hapa, kulikuwa na mikono ya Wamisri. Niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Mstari wa 9. Basi soma basi, tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Kwa hiyo aliye kwenye mateso kuna watu, anayelia kuna watu, walio wagonjwa kuna watu, wenye maumivu kuna watu. Haleluya. Mstari wa 10. Haya basi, na kutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hawa wana wa Israeli katika Misri. Kwa nini Musa akuambiwa nenda kashughulike na Wamisri? Sasa nyuma ya hawa watu, baadhi ya hawa watu nitawarudia, tumewaona, hatujawaona, tunawajua, hatujawajua, tumewasikia, hatujawasikia. Wana watu wanaowasaidia. Andika roho za masaidiano, watu wa masaidiano. Kuna watu. Hii ni vita si ndogo, ni kubwa. Kuna watu wanaowasaidia. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, anzia kwa Farao. Kwa nini alianzia kwa Farao? Utaandika kwenye notes zako. Vita ina chanzo chake, chanzo cha vita. Chanzo cha vita. Aliambiwa anzia kwa Farao. Chanzo cha vita. Na hao wote waliinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza, na wakakubali kuinuka, wakatupwa vitani, wakaagizwa vitani, wakapelekwa vitani, wakaletwa vitani. Haleluya, haleluya waombaji, haleluya tena, haleluya tena. Na kusaidia kule tunakoenda. Hakuna vita haina watu. Ila tu nani wanawaleta? Ulimwengu wa roho giza. Vita katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Pointi namba 4. Nimemaliza pointi namba 4A. Pointi namba 4B. Pointi namba 4B. Utaandika kazi ya hao watu walioinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza ili waitumikie ile vita. Kazi yao, kazi yao, kazi yao. Kwa kukumbuka ni pointi namba 4A. Sasa niko pointi namba 4B ambayo inabebwa na pointi namba 4A. Haleluya. Kazi ya hao watu kukupinga, kukupinga usipokee majibu yako ya maombi kwa wakati. Na unapingwa katika ulimwengu wa roho, haupingwi mwilini. Sasa hii pointi namba 4B tuipe namba ili uweze kuwa unaomba vizuri. Amen. Pointi namba 4B ya kwanza, kazi ya hao watu ni kukupinga. Namba 2, kazi yao kukuzuia. Mazuio ya aina nyingi ni kuzuia katika ulimwengu wa roho. Kuzuia nini? Majibu ya maombi usiyapokee kwa wakati. Namba 3, kukukwamisha rohoni, usipokee majibu yako ya maombi kwa wakati. Kukuua. Watainuliwa kuua uhai wako, watainuliwa kuua uhai wako kabisa kabisa, wataua uhai wako. Wakiua uhai wako hautapokea majibu ya maombi. Alikuwa anaomba sana, amekufa, hajaona ndoto yake ikitimia, maono yake yakitimia. Alidumu akiomba, majibu yake ya maombi yako wapi?
Namba 5, kukuzibia njia. Njia. Maana wanajua njia hii wakiiacha wazi, wewe sio mtu wa kawaida. Mungu akijibu haya majibu ya maombi. Kukuzibia njia. Namba 6, kukufungia milango. Wanakufungia rohoni. Kumbuka ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Jambo lolote likianzia rohoni linatimia mwilini. Haleluya. Kukufungia malango. Namba 7, kukutoa kwenye nafasi. Yaani kutolewa kwenye nafasi, wanapenda sana hawa watu, watakuja kukutoa kwenye nafasi. Namba 8, kukushusha kwenye eneo ulipo. Ni kukushusha tu. Kumbuka ni majibu ya maombi katika ulimwengu wa roho yaliyokwama, yaliyochelewa kwa mazuio ya aina mbalimbali. Kukushusha kwenye eneo mahali ulipo. Lakini pia wanaweza kukuibia. Ni wezi. Ulimwengu wa roho wa giza ndio unaokuletea wezi, unakuinulia wezi. Tuko sawa? Ndio unaoleta wezi waje kuiba. Nani anawasukuma? Ulimwengu wa roho wa giza. Kwa hiyo tukiwahi kimaombi, tukaanzia kwenye ulimwengu wa roho wa giza, hii vita ya hawa watu kukuibia inaharibiwa. Haleluya. Kukuibia. Namba 10, kukufunga. Wanaweza wakakufunga wewe kwa aina mbalimbali ya vifungo. Mpambano tulio nao na vita tulio nao ni majibu yetu ya maombi yaliyokwama katika ulimwengu wa roho. Kwa nini hatujayapokea kwa wakati? Kwa nini hatujayaona katika ulimwengu wa damu na nyama? Haleluya, haleluya. Kuna wakati Biblia inaniambia shetani akija, ni mwizi, ataiba, atachinja, ataua, ataharibu. Na watu wake wako hivyo hivyo. Akija anaiba, anachinja, anaua, anaharibu katika ulimwengu wa roho, na watu wake wako hivyo hivyo. Ulimwengu wa roho wa giza huwa unawainua watu, watu kabisa, watu, sema watu wanaitumikia vita tulio nao. Watakuzuia, watakupinga, watakuchelewesha, watakukwamisha, watakuzibia njia, watakufungia malango, watatuma waje waondoe uhai wako. Na ukishainukiwa na ulimwengu wa roho, utakuwa kama mmea uliosongwa na magugu ili usizae vizuri. Watakuzonga, yaani unakaa katikati, kila mahali unampambana. Haijalishi walivyojipanga, Mungu wetu ana nguvu kuliko wao, ana uwezo kuliko wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 18. Ulimwengu wa roho wa giza una mambo mengi mazito, magumu, mabaya na ni mpana sana. Kesho nitaendelea pointi zingine zinazoendelea. Haleluya. Hem, tusome ubao wa mwalimu. Kwa hiyo soma, soma. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Mara ya kwanza, mara ya pili, shetani ndiye anayezuia, akiwa na watu wake, akiwa na watu, hakuzuii bila watu, akiwa na mapepo, nguvu za giza, mashetani, falme na mamlaka, akiwa nao hakuzuii peke yake, lazima awe nao, awe nao, awe nao. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 tusome. Kwa maana, ongeza sauti, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Wakati unamuomba Bwana alifungua mlango. Wako wengi wakupingao kwenye mlango mkubwa uliofunguka. Wanakupinga wakitumia nini? Wanakupinga wakiwa wapi? Nitawajua au siwajui? Kila mlango unaofunguka shetani atakuinulia watu. Huyu ni Paulo, amefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na mlango ukafunguka. Aliombea malango ya kazi, aliombea kuolewa, aliombea biashara, ameombea ujenzi wa nyumba. Sijui umeombea nini, umeombea watoto, umeombea mashamba, umeombea biashara. Mlango umefunguka mkubwa, shetani akaja kwenye ule mlango na watu. Unapingwa kwa kutumia nini? Mchana na usiku. Ndio maana sisi ambao tunaombea wengi wenye vyeo, cheo kapata, maombi waliomba, siku anapewa cheo, angalia mpambano. Ninachosikitika ni nini sasa? Mnafurahia kuinuka sana, uchumi umestamili, amepata cheo, watoto wanafaulu. Shetani hawezi kukubali hilo jambo. Sasa na wewe unapaswa kuomba sana. Haleluya. Watampinga. Maombi yakichelewa, mimi nakwambia hapendi, anarudishwa nyuma, utafikiri hakuwahi kuomba. Watapambana naye, atakuinulia watu mchana na usiku, kushoto na kulia. Wataingizwa vitani. Ajenda ni moja, pingwa huyu, apingwe, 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 apingwe. Na watakufungia na mlango, watakuzilia na hiyo njia, watakutoa kwenye nafasi na watakushusha. Wenye vyeo wengi, fuatilia hali zao. Mimi tu niko hapa, kwa nini hawaombi? Kila anayekuja kwetu cheo anacho, lakini kapigwa sana, kashughulikiwa sana. Na ili wamiliki nafasi ulio nayo, watatumia mbinu ya kutoa uhai wako. Watatafuta kila mbinu wa kuue tu. Atukuzwe Yesu, hatulingani. Haleluya. Umeona yule dada aliinukiwa na mke mwenzie, na wote wanaolewa boma moja. Huyu ni wa kaka mkubwa, yeye ni wa kaka mdogo. Ni ulimwengu wa kiroho ndio huo unawainua watu, wanaingizwa vitani, wanaletwa vitani, wanapelekwa vitani. Ulimwengu wa roho wa giza wa ufalme wa shetani ndio unawaleta, ndio unawainua, ndio unawaagiza, ndio unawatuma. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumuone Paulo tena hapo mbele, kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 23. Paulo aliinukiwa sana, mlango ulikuwa mkubwa sana sana, na Mungu alimtumia sana. Shetani aliinua vita ya ajabu sana, anapingwa kwenye mlango. Hana shida mlango ukiwa hujafunguka, ukishafunguka vita iko malangoni, vita iko malangoni. Mama, vita iko malangoni. Naongea na waombaji. Matendo sura ya 23 kuanzia mstari wa 12, mstari michache ya mwanzo tusome. Ongeza sauti. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Ehe. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Mlango ulifunguka mkubwa sana wa kufaa, mpambano ukaanza. Walipoona bado anaendelea, wakaamua wakae kikao cha kumuua tu, hana namna. Mstari wa 14, nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, roho Tusionje kitu hata tumuue Paulo. Nirudishe mstari wa 12. Kulipopambazuka, mapambazuko ni asubuhi saa 11. Sijajua kikao kilianza saa ngapi, ila ni saa 11. Sasa ndio wanafanya conclusion ya kikao. Kumepambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wachawi wakafanya mapatano, washirikina wakafanya mapatano, wakuchukiao wakafanya mapatano, watesi wako wakafanya mapatano. Ni asubuhi saa 11, namba walianza saa 6. Wamekaa kikao, wamekaa kikao. Sasa hapa ni mwisho wa kikao, conclusion. Wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo, hawali hawanywi mpaka wamemuua Paulo, mpaka figo zako zimefeli, mpaka shamba limekufa, mpaka watoto wanakuwa vichaa, mpaka achike kwenye hiyo ndoa. Hawezi kujenga hii alafu amalizi ujenzi. Wakaweka mapatano, wakajifunga kwa kiapo na wakaapa, alafu wakasema hatuli hatunywi. Wamefunga aina ya mfungo kavu. Wewe unalala unakula Januari Disemba, nakwambia hawali hawanywi mpaka mimba imeharibika, mpaka mtoto amefia tumboni. Haya maono haya tutahakikisha tunaangusha haya. Mimi nakwambia vita hii itaharibiwa hii. Haleluya! Hawa watu walikuwa zaidi ya watu 40. Wakiwa na nguvu kidogo, wakaongeza roho za masaidiano, wakaenda kwa wakuu. Hebu mrudi 13. Nao walivyowapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40, alafu wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee. Na hao wazee hawakukataa, na wakuu wa makuhani hawakukataa, wakawashirikisha mpango wa kikao chao, wakakubali, wakawaambia tumejifunga kwa kiapo, tusionje kitu hata tumemuua huyu jamaa. Ameleta ghasia ya mjini, kila mahali akiingia wanasema nani Paulo? Wanamwambiaje? Waliompindua ulimwengu wamefika na huku. Wanaotafuta uhai wako huwa wanakaa vikao. Naongea na watu hawali hawali, wewe unakula. Jizoeze kwenye maombi ya vita, uwe na mifungo, unafunga na kutoa sadaka. Hawa watu waliapa, hakuna kiapo bila sadaka ya damu. Manake walichinja, wakamwaga, wakakunenea, wakakunuizia. Wewe umelala tu, ulala usingizi. Maisha tulionayo sasa ni ya vita kali sana katika ulimwengu wa roho. Vita ni kali katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Kwa wale wasomaji wa Biblia, utaendelea kusoma sura yote, utagundua walishindwa ule mpango. Kwa nini walishindwa? Jamani, Paulo alikuwa anajua kuomba. Utajuaje? Soma Waefeso. Alikuwa anajua kuzichapa rohoni, alikuwa anajua kupiga rohoni, alikuwa na mpambano na haukuwa mdogo. Vita inapoinuliwa na ulimwengu wa roho wa giza, ulimwengu wa roho wa giza wakati tamaa na hawachoki. Yaani wakikuinulia mtu wakakuletea mtu, utashangaa sana. Haleluya. Pointi namba 4C, mbinu anayoitumia shetani kupitia watu wake. Mbinu anayoitumia shetani anapokuinulia hao watu, ana mbinu kubwa sana. Kitabu cha Luka, kitabu kile cha Luka sura ya 22, Luka 22 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ana mbinu, ngoja nikupe mbinu. Tukifanikiwa hapa tuko pazuri sana. Haleluya. Luka sura hiyo ya 22 mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo. Nataka Funzi. Haleluya. Tusome. Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara, mtu wa karibu sana, mtu wa ndani ya malango. Halo. Akaondoka baada ya shetani kuingia, akaondoka. Hatua ya kuondoka ni yule shetani kule ndani. Naongea na mtu? Hatua ya Yuda ni shetani sasa. Shetani ndiye akaanza kumuondoa, akaondoka, sijui alikuwa wapi. Akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Weka pause kidogo, nikurudishe mstari wa 3, mstari wa 2, mimi naanzia. Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana waliwaogopa watu. Sasa kuna nini kilifanyika hapo katika ulimwengu wa roho? Biblia tu inaanza kutuambia shetani alimwingia Yuda. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho wa hawa, tunaelewana? Kuna ulimwengu wa giza wa hawa watu, kuna mambo yao walioyafanya. Haleluya waombaji. Shetani akamwingia Yuda, na alipomwingia Yuda, na Yuda na yeye akaondoka, akaja kwa hawa hawa. Hivi naeleweka? Shetani akamwingia Yuda, mstari wa 4, akaondoka, akaenda akasema na wakuu wa makuhani majemedari kwenye kile kikao. Hawa watu hawakuwa pamoja na Yuda kikao cha kwanza. Shetani alipoingia ndani mwao, Yuda akainuka kuwarudia wale wa kile kikao. Akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Maana walizungumza, wakazungumza, wakazungumza. Alafu mstari wa 5 soma. Mstari wa 6, wakafurahi, wakapatana naye kumpa vipande vya fedha. Akapokea, akakubali, akaanza kutafuta nafasi. Sema nafasi ya kumsaliti, ya kumsaliti pasipokuwapo na mkutano. Yuda kuna mahali alikuwa anawaambia, mimi napajua mahali Yesu anaenda kufanyia maombi, napajua, twende. Wakati ameenda kumsaliti Yesu, alikuwa kwenye bustani ya Getsemani anaomba, anaomba, ana machozi mazito, anaulilia ulimwengu. Alienda mpaka Getsemani, mahali Yesu anapoombea. Anakujua sana Yuda wewe. Yuda anakufahamu sana. Tunaelewana? Mbinu wanatumia mbinu gani? Ni lazima shetani aingie ndani yao kwanza. Anaweza kaingia yeyote. Anamtafuta nani? Anatafuta wewe. Nini shida yako? Asijibiwe majibu ya maombi. Mpambano wa ulimwengu wa roho wa giza, hawataki tupokee majibu yetu ya maombi, na tutayapokea kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 2, bado kidogo nitaomba. Yohana 13 mstari wa 2.
Biblia inasema hata wakati wa chakula cha jioni, tusome, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simon Iskariote moyo. Shetani alianzia hapo, akageuza moyo. Saa hiyo hiyo anayesababisha hapo ni shetani aliyeingia ndani ya yule mtu. Kwa hiyo tukiwa tunayaondoa mazuio katika ulimwengu wa roho, mahali majibu yetu ya maombi yamekwama, na huyo shetani aliyeko ndani mwao ataishiwa nguvu. Yumo ndani yao, yumo ndani yao. Haya maroho yamo ndani yao, yamo ndani yao na wameyakubali. Kesho nikiwa naendelea nitakwambia zaidi. Na wamekubali, wamekubali kutumika naye. Anao watendakazi wake kabisa, amekubali kushirikiana nao. Lazima aingie ndani yao ndiye aanze kufanya kazi. Lazima atafute mahali pa kuweka makao yake, mahali pa kufanyia kazi, ndiye aanze kupambana na wewe, ndiye aanze kushughulika na wewe. Mfano wa mwisho, alafu tuombe. Kitabu cha Wafalme wa Pili, no, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo. Amen. Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Tunaona upande huu. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia ule mstari wa kwanza. Haya, tusome. Ikawa baada ya hayo, Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboti akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba langu la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake. Anarudia tena. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboti Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Weka pause kidogo. Shamba sio la kwake, ni la Naboti. Anamwambia, nipe mimi shamba lako, si nitakupa hata kama utasema fedha ngapi nitakupa. Naboti akamwambia, no, ni urithi wa baba yangu nimepewa, nitakupaje? Lile neno likasababisha mfalme Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, koma, amekasirika, koma, kuna mambo yanaendelea, kwa sababu ameambiwa na Naboti sitakupa. Alafu jambo lingine, akaenda akalala kitandani pake, akageuza uso, akakataa na kula. Sikiliza ninakokupeleka. Ulimwengu wa roho wa giza huwa unawainua watu. Haya ni majibu ya Naboti. Tayari Naboti alishapewa shamba ambalo ni urithi wa familia, amepewa, ni haki yake. Naongea na mtu hapa, ndani ya kwako shamba Twende. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa sababu ndiye alikuwa amemwekea chakula. Turudie. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, sweetheart, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Anamuuliza chakula iko mezani, why? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboti Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe, soma kwa nguvu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, nami nitakupa shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli. Weka pause. Mke wake akamwambia, oh, we inuka ule, mimi nitakupa shamba la Naboti Myezreeli. Lakini Yezebeli anamwambia mume wake hivi, sasa wewe unamiliki ufalme gani? Yaani, kwa nini utumii nafasi ya kiti cha ufalme ulicho nacho? Why? Unamiliki ufalme gani sasa hapa? Unajuaje mfalme alafu huyu anakusumbua sumbua Naboti? Unamiliki ufalme gani? Kwa nini utumii mamlaka ulio nayo? Wewe vipi? Sasa Yezebeli akamwambia, subiria, ondoka ule chakula nilichokuwekea mezani, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli aliyokataa kukupa. Alafu basi akaandika. Sasa Yezebeli akatumia nafasi ya kiti cha mume wake. Yezebeli akatumia nafasi ya kiti cha mume wake, kama vile ni mume wake ameandika. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu. Ahabu alikuwa mfalme. Akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee. Roho za masaidiano zimeanza kwa wazee na watu wenye nguvu walio katika mji wake. Mnaelewa maandiko? Watu wenye nguvu walio katika mji wake wanaokaa pamoja na nani? Si lazima shetani aingie ndani mwao, hivi hawawezi. Twende. Akaandika katika zile nyaraka akasema, tusome tafadhali. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboti juu mbele ya watu. Hii kufunga maanake walifunga kweli, kuna muda ulipatikana hapa, wanafunga kufanyaje? Kudhulumu shamba ya Naboti. Wamefunga kufanyaje? Kumuua Paulo. Hii koma maanake kuna jambo lilishafanyika, kuna muda walifunga, mfungo wao ulipoisha, mkamweke Naboti juu mbele ya watu. Tuko sawa? Tusome. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshitaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili. Jamani, Naboti hakutukana. Hii kesi inatungwa na wamewekwa na mashahidi ili kushtaki, ni mahakama. Hawa ni wanaoshuhudia kesi. Kwenye kesi watu na wanaoshuhudia mashahidi. Roho za masaidiano, sema roho za masaidiano. Sasa wakatunga, Yezebeli akatunga kwamba amemtukana Mungu na mfalme. Ili haya yatimie, ilibidi wafunge kwanza, kisha mchukue nje mkampige kwa mawe ili afe. Alafu hao watu hawakukataa. Mstari wa 11, wale wazee wa mji wake na wale walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Endelea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Naboti juu mbele ya watu. Alafu na hao watu wawili, ongeza sauti, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele ya wale watu, mbele yake, na wale watu Wasiofaa. Wakamshuhudia mahakamani Naboti mbele ya watu, wakasema Naboti amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata hakupewa muda wa kutetea, wa kujitetea kwenye ile kesi. Hivi kwa kweli ndugu zake Naboti walikuwa wapi? Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema Naboti amepigwa kwa mawe. Endelea. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Naboti amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka utamalaki shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Naboti hako hai. Lakini kwa nini Naboti hakuomba? Waombaji wa lile eneo walikuwa wapi? Familia yake ilikuwa wapi? Ndugu zake wa kuzaliwa walikuwa wapi? Kwa nini Naboti alikuwa hana maarifa ya kushughulika na ulimwengu wa roho wa giza wa Yezebeli? Kama ile familia walikuja kuinuka baadaye. Sasa najiongeza, wanaanza kufuatilia mali ya ndugu yao. Unajua hawatamuona Yezebeli, hawatamuona Ahabu, watawaona wale watu wa mwisho kule mahakamani, lakini hawa huku ndio wanaosukuma vita. Halo, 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 wanaosukuma vita wako mbali, wameingizwa vitani watu wengine, roho za masaidiano. Alafu 16 Biblia inasema ikawa Ahabu aliposikia kwamba Naboti amekufa, akaondoka aliteremkia shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli ili alitamalaki. Na akalitamalaki kweli, akalimiliki likawa la kwake. Wakapora mali kwa nguvu, wakachukua uchumi wa mtu kwa nguvu, wakadhulumu, wakatunga na kesi. Naona sasa vita ya kesi ikiamka nyuma yake. Kumbukeni Yezebeli alikuwa na miungu, alikuwa mchawi sana sana. Haleluya, naongea na watu. Haleluya, haleluya. Naboti akafa kifo kigumu, alipigwa kwa mawe, hakupewa muda wa kujitetea. Watu walikusanya na mawe, akashindwa, anapigwa tu bila utetezi wa kesi. Ulimwengu wa kiroho huwa unawainua watu. Jamani, shetani ni mwizi wa mali zetu, tena tunazo kihalali. Vita ikainuka. Sasa huyu alikuwa hajui kuomba. Unafikiri tuna wangapi wamelala wakujua kuomba na wamekufa? Vita inakuwa kali, tena kali sana. Wafalme wa Pili 9:25 mpaka 26 wakaondoa ushahidi. Bado kidogo nitaingia kuomba. Wafalme wa Pili 9:25 mpaka 26. Kesho nitaingia ndani kidogo, tupige tena. Amen. Ndipo Yehu akamwambia Bidkari akida wake, mtwae ukamtupe katika kiwanja cha Naboti Myezreeli, maana kumbuka hapo mimi na wewe tulipokuwa tumepanda farasi zetu na kumtafuta Ahabu baba na Anabu baba yake, Bwana alimwekea mzigo huu akasema, endelea, hakika tusome pale, hakika jana nimeona damu ya Naboti na damu ya wanawe, asema Bwana, nami nitakulipa katika kiwanja hiki, asema Bwana. Basi sasa mtwae huyu ukamtupe katika kiwanja hicho, sawasawa na neno la Bwana. Ili kuondoa ushahidi, wakachukua na watoto wa Naboti wakawaua, alafu maiti yake wakaiweka kiwanjani, ikaliwa na mbwa. Naboti hakuzikwa, alimalizwa labda na mbwa. Soma Biblia. Sema mbaya. Tusipoomba, niko kwenye pointi ya ulimwengu wa roho wa giza huwa unawainua watu tunaowajua, tusiowajua, tuliowaona, hatujawaona, tuliowasikia, hatujawasikia, na wengine wako karibu sana na wewe.
Yakikosekana maombi ya vita ya nguvu, huwezi kumgundua, lakini atagundulika kuanzia sasa. Na yule tunayemjua, damu ya Yesu haitanyamaza, itapambana tu mchana usiku. Haleluya. Tusimame. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Twaitegemea, damu inanena mema. Damu ya mfalme inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu ya Baba. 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 Tutaibeba damu ya Yesu kwa imani. Nataka uombe kwa mzigo, uombe kwa nguvu, kwa msukumo. Damu ya Yesu ije vitani, iingie vitani, na itakutana nao, nao watamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu iingie vitani. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu, sema: Ee Mungu uliye hai, naomba usikie maombi yangu jioni ya leo kwa habari ya ulimwengu wa roho wa giza ulioinua watu ili waitumikie vita, wazuie majibu ya maombi yangu, wacheleweshe majibu ya maombi yangu. Na huo ulimwengu wa roho wa giza unatumia watu kwa mbinu tofauti tofauti. Naomba
Nena kwa lugha, rikandarabosa kandarabosa, rikarabosaka. Tunainua damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya hiyo vita, katika ulimwengu wa roho. Inua damu ya Yesu ikupiganie kwenye hiyo vita, ikupiganie juu ya uchumi wako, ikupiganie juu ya ndoa yako, ikupiganie juu ya huduma yako. Katika ulimwengu wa roho tunainua sauti ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuiachilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Kila vita iliyoinuliwa juu yako, juu ya uchumi wako, ninainua damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kristo wa Nazareti, tunashindana na kila falme, tunashindana na kila mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Hao maadui ambao wameinuka katika ulimwengu wa roho, inua damu ya Yesu, inua damu ya Yesu, inua damu ya Yesu. Shindana, shindana katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu tunaiachilia, damu ya Yesu juu ya hiyo vita, juu ya hiyo vita, juu ya uchumi wako, juu ya ndoa yako, juu ya elimu yako, katika ulimwengu
Kupokea majibu ya maombi katika jina la Yesu.